Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki hapa unachokiona kwenye screen yetu, hiki hapa. Ila sasa lengo la hii video nilitaka nikuelekeze namna ya kuweza kutumia effect ya mwanga. Kuna effect ambazo huwa zinatumika sana kwenye designing, hasa hasa zile posters. Unaweza kukuta ni posters ya church, posters ya entertainment, huwa unatumika huu mwanga unaweza kuona hapa. Huu ndio mwanga au effect ambayo nimelenga kutumia video hii ili kuelekeza effect ya aina hii, lakini sitaweza kuacha, bali nitaelekeza namna ambavyo nimeweza kudesign hiki kitu mpaka kufikia hatua hii ya kukamilika, hadi kufikia hadi kupata kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo naomba unisikilize hatua kwa hatua namna ambavyo ninaweza kutengeneza au tutaweza kuona namna ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki hadi kufikia hatua hii ya kuweza kuweka hii effect. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nita zoom out, nitakuja nitafuta hizi zote, kila kitu, nitafuta hii effect, nitabonyeza delete, kisha nitazima hii. Cha kwanza kabisa nilichokifanya hapa, nilikuja hapa kwenye, niliweka background. Unaweza kuona kuna background yangu hii ambayo niliweka, nitazoom. Kuna background kama ina magorofa, nitakuja nitaweka hiyo background kwanza. Nitakuja nitaweka hiyo background, nitakuja kuitafuta background yangu hapa, nitatafuta background hii hapa, background yangu nita double click. Unaweza ukasearch kwenye browser sana sana huwa unaweza ukatumia Freepik au ukatumia Unsplash kudownload aina hii ya image. Na ili uweze kupata hii image exactly kabisa, utasearch kwa neno buildings. Ukisearch tu neno buildings, yatakuja magorofa magorofa. Kwa hiyo utaangalia gorofa ambalo limekaa vizuri ili uweze kudownload. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Yes, baada ya hapo nitakuza hii picha yangu kwa kiwango ambacho itaweza kufiti hapa. Nikishakuza nitakuja kubonyeza hii tiki hapa juu, hii tiki. Baada ya hapo, ili kuweza kuitumia hii picha kwenye background, hakikisha unapunguza opacity. Nitapunguza opacity hapa. Nafikiri kila mmoja anaelewa namna ya kupunguza opacity. Nitapunguza opacity mpaka hapa, opacity mpaka hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kwenye hii layer yangu ya image au hii background yangu image, nitakuja kuweka mask. Nitakuja kuweka mask. Baada ya hapo nitachukua hii hapa gradient tool, nitakuja nitafanya hivi. Sitaki eneo la chini lionekane kwamba lina background image, lakini nataka tu eneo la juu tu lionekane. Kwa hiyo nita apply gradient tool hapa, gradient effect, ili ipate kuficha eneo la chini. Nafikiri kila mmoja anaelewa. Kama bado haufahamu matumizi ya tools, namna ya kutumia tools hizi katika programu ya Adobe Photoshop, unaweza ukalipia kozi au ukajiunga na darasa langu na mafunzo ambao kuna video 42. Kwenye hizo video nimefundisha kwenye yani mafunzo yamejigawa kwenye lesson mbalimbali. Utajifunza tools zote, lakini pia utajifunza matumizi ya tools zinavyoweza kufanya kazi kwenye design. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na mafunzo yangu ili uweze kujifunza tools zote na matumizi yake, kila kitu. Nafikiri itakusaidia zaidi. Kwa hiyo tutaendelea. Kwa hiyo gradient tool kazi yake ni kufanya picha ionekane, lakini kwa upande mwingine isionekane, kama nilivyofanya hapa, unaweza ukaona. Kwa hiyo upande wa chini haionekani, lakini upande wa juu inaonekana. Sawa? Baada ya hapo nilichokifanya tena, hatua inayofuata nikaja kuchukua picha yangu ya mtu au pasta. Kuja kuchukua picha ya mtu huyu hapa, nita double click. Kukata hii picha huwa natumia njia fupi sana, nafikiri wengi mnaijua. Nilishafundisha previous kwenye video zilizopita. Utakuja hapa juu, hakikisha umeselect picha yako au hii picha yako umesha select tayari. Baada ya kuiselect layer ya hiyo picha, utakuja hapa juu ambao kumeandikwa select, juu kabisa hapa select, utabonyeza.
Utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa subject. Hii subject yenyewe inatumia AI. Nikisema inatumia AI maana yake ni artificial intelligence ambayo yenyewe inakuwa ina detect picha. Ina detect picha ya kitu au picha ya mtu. Kwa hiyo hapo nikishabonyeza, hakikisha umeselect picha yako kule layer ya picha, alafu njoo bonyeza neno subject hapa, bonyeza subject, utaona automatic ita select picha ya object yako hapo. Utasubiri. Unaweza ukaona tayari image yako imeshakuwa selected kama hivyo. Ikishakuwa selected picha yako, ili uweze kuremove background bila kubonyeza sehemu yoyote hapa, ukisha select tu njoo hapa chini, njoo add mask kwenye hii layer yako. Ukisha add mask tu, layer mask pap, utakuta ile background yako imeshaondoka tayari. Kwa hiyo baada ya hapo utakachokifanya hii background image yangu nitaipandisha juu kidogo, then na huyu nitaipandisha hapa juu, nitapunguza ukubwa. Nafikiri kila mmoja anaelewa namna ya kupunguza ukubwa. Ili uweze kupunguza ukubwa wa hii picha, nitabonyeza Control T, Control T ili kuweza kutransform, au kama hauwezi kubonyeza hiyo shortcut, utakuja hapa juu, utakuja hapa kwenye edit, utakuja kwenye transform hapa, utabonyeza, utakuja kwenye edit, alafu utakuja sehemu imeandikwa free transform, utabonyeza. Kwa hiyo itakuja hii transform ambayo itakuruhusu wewe kupunguza picha au kukuza. Kwa mimi nitapunguza hivi mpaka hapa, let's say. Baada ya hapo nitakuza kidogo. Baada ya hapo picha yangu nataka ionekane black and white. Ili kuweza kupata hiyo effect ya black and white, hakikisha umeselect picha yako, select picha yako kwenye layer. Ukisha select, njoo hapa chini hapa kwenye kitufe, baada ya kutoka kwenye mask, hapa mbele yake hii sehemu tunaita adjustment layer. Kwenye hii adjustment layer utabonyeza, kisha utachagua sehemu imeandikwa hue and saturation. Utabonyeza hue and saturation. Ukishabonyeza hue and saturation, utarudi tena kwenye layer zako hapa, utaona hue and saturation imeshakuwa added. Sasa lengo la kuselect picha yangu nilitaka ile effect iwe juu ya picha yangu. Kwa hiyo hapo unaona kabisa picha yako iko chini, lakini ile effect iko juu. Kwa vyovyote hapa, kwa kawaida nikija kubadilisha chochote hapa, itabadilika kote kwenye hii poster yangu. Ili isifanye hivyo, ninachotakiwa kufanya, natakiwa hii effect ni clip mask kwenye image husika au kwenye object husika ambayo nataka i apply hiyo effect. Ili hakikisha effect yako inakuwa juu, halafu ile picha yako inakuwa chini, ili uweze ku clip mask. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita right click hapa kwenye hii effect yangu, kwa sababu nataka ni clip mask niiingize au niitumie kwenye hii picha ya chini yake. Nita right click hapa kwenye hii effect, kisha nitakuja sehemu imeandikwa clip mask, create clipping mask. Hii hapa nitabonyeza, utaona tayari kuna kamshale hapa kameingia kwenye hii picha. Kuna kamshale hapa, unaweza kaona hiki hapa kimshale kimeingia hapa, maana yake inaonyesha kwamba tayari nimesha clip mask. Kwa hiyo sasa hivi nikidouble click hili eneo, nikidouble click hii sehemu ya hue and saturation hapa, utaona inafunguka sasa hivi, utaona ina apply kwa huyo mtu tu, unaona kama unaweza kuona hapo. Kwa hiyo nitaifanya iwe black and white, nitasogeza hii saturation, nitaifanya iwe hivi black and white. Nitakuja hapa kwenye hue, nitaifanya mavazi yawe dark, iwe dark blue fulani hivi, kitu kama hiki. Nitafanya yawe na mwanga kidogo, nitapunguza black and white iwe hivi. Okay, mpaka hapa nafikiri itakuwa imetosha. Baada ya hapo nilichokifanya tena, nilikuja nikachora rectangle, nikachora rectangle yangu nikachora rectangle hivi, nilichora rectangle kubwa tu mpaka hapa, nilichora rectangle kubwa, nilichora rectangle kubwa. Hii rectangle imechukua effect ya clip mask. Kwa hiyo nitatoa clip mask, nita right click hapa, alafu nitakuja kuondoa release clip mask hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi rectangle yako. Baada ya hapo nitashusha chini kidogo hivi mpaka hapa, kisha nita transform, nita control T, nitabonyeza, nitashikilia control alafu nitabonyeza T mara moja ili ku transform hii. Kwa hiyo nitazungusha hivi, nitazungusha hivi, alafu nitakuza huku pembeni.
Hivi, nitafanya hivi, alafu nitakuza tena huku, nitakuza tena huku, alafu nitarudisha chini hivi mpaka hapa. Nafikiri unaweza ukaona. Nita control T tena ili nifanye hivi kidogo hivi mpaka hapa. Baada ya hapo nitaweka gradient. Baada ya hapo nitaweka gradient. Kwa hiyo nitakuja hapa, hakikisha umeselect layer yako ya shape au ya rectangle. Kisha utakuja hapa kwenye FX hapa sehemu yako ya layer. Layer ukiwa unaziona tayari, utakuja hii sehemu ya FX utabonyeza hapo. Kisha utakuja kuchagua sehemu imeandikwa gradient overlay. Utabonyeza gradient overlay. Utasubiri. Mimi tayari nakumbuka nilishafanya setting ya hizi rangi. Kwa hiyo huku utaweka njano, huku utaweka rangi ya just a pink, pink fulani wekundu ulioingiliana na pinki. Kwa hiyo utapata kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo hapo ukisha seti gradient yako, utakuja tu ukishafungua tu gradient overlay, utakuja hii sehemu ya inaitwa gradient hapa kwenye hizi rangi, utabonyeza tu hapa hapa. Utabonyeza tu mara moja, itafunguka hii sehemu ambayo itakuruhusu wewe kuweka rangi. Kwa upande wa kushoto kuna kitufe hiki na upande wa kulia kuna hiki kitufe, unaweza ukaona. Kwa hiyo kushoto kwenye hiki kitufe uta double click kwenye hiki kitufe tata mara mbili, alafu hapa utaweka rangi unayoitaka wewe, alafu utabonyeza okay. Alafu na upande wa kulia uta double click kwenye hiki kitufe, itafunguka, uta scroll aina ya rangi unayoitaka kuitumia. Mimi nimeweza kuona rangi niliyoitumia hapa, utabonyeza okay, utabonyeza okay, utabonyeza okay, itafunga hapa. Nitarudi hapa sehemu niliyochukua shape tool, nitakuja kutoa stroke hapa juu. Nitatoa stroke, sitaki ionekane na stroke. Baada ya hapo nilichokifanya tena, nilikuja kuchukua rectangle tena, rectangle. Nitachora rectangle yangu, nitaadi. Unapotaka kuongeza shape, ukichora shape, unapotaka kuongeza shape hakikisha una add layer hizi ili zisiingiliane. Nita add layer hapa, alafu nitachora rectangle yangu hivi. Nita add rectangle yangu hivi. Hii rectangle nitakuja kutoa stroke. Ukichora tu usiguse sehemu nyingine yoyote, utakuta juu huku inaonekana sehemu ya fill and stroke. Kwa hiyo hapa stroke sitaki niweke rangi, ila kwenye fill nitaweka rangi nitaweka rangi ya njano, I mean njano hivi. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza control, nitashikilia control, nitabonyeza na T ku transform, kisha nitairotate hivi. Sawa, nitairotate hivi, nitakuja kuiweka hapa. Nitakuja kuiweka hapa. Baada ya hapo, baada ya kuiweka hapa, nataka nije nipindishe hii kona. Je, napindishaje? Ukiwa iko selected hivi, unachotakiwa kukifanya, utakuja hapa sehemu ya hii hapa, nafikiri wengi wanajua hii path selection tool. Utabonyeza tu hapa, utakuja utaleta kasa yako hii sehemu ya selection tool, utakandamiza hapa. Itakuja path selection tool, lakini kuna direct selection tool. Utachagua direct selection tool. Ukishachagua direct selection tool, kazi ya direct selection tool, kazi yake kubwa ni kuselect point. Sawa? Kuselect point, ina uwezo wa kuselect point na kulifanya na ile point kuifanya iwe kubwa au ndogo au kuisogeza vyovyote vile unavyotaka kucheza na point. Kwa hiyo kazi yake sana ni kuselect point. Kwa hiyo mimi nitachukua hii hapa, hii direct selection tool, nitakuja kuselect point hii hapa ya kwanza, hii hapa, hii hapa, hii. Nikisha select hivi, nitaibonyeza kwanza. Ukishaibonyeza mara ya kwanza, mara ya pili nikibonyeza, kamata usiachie. Mara ya kwanza unaibonyeza mara moja kuiselect, mara ya pili utaibonyeza kwa kuikandamiza bila kuachia, alafu utaifanya hivi, utaifanya hivi, utaifanya hivi, nitaivuta mpaka hapa. Kwa hiyo itatengeneza shape hivi, itatengeneza aina hii ya shape. Baada ya hapo nilichokifanya tena, nitakuja kuchukua tena nichore rectangle ndogo tu, nitachora rectangle ndogo hivi. Hii rectangle nitakuja, nikishachora tu nahakikisha nakuja juu huku natoa stroke, nakuja kwenye fill naweka rangi nyeupe. Nikishaweka rangi nyeupe nitachukua move tool yangu, nitakuja nitashikilia control, nitabonyeza T ku transform ili niweze kuirotate. Nitairotate hivi, alafu nitaileta hapa. Nitaileta hapa. Sasa nataka hii shape iende nyuma, kwenda nyuma nafanyaje? Kwa hiyo utakuja hapa kwenye layer, utakuja sehemu ya arrange, alafu utaisend To backward. Hapa utaisend to backward, utaona imeenda nyuma tayari. Lakini tena utaisend to backward tena hapo, utaisend to backward. Utaisend to backward, itakuwa imeenda nyuma hivi. Kwa hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nataka hivi. Hii nitaipeleka juu kidogo hivi mpaka hapa. Baada ya hapo nilichokifanya nitachukua ellipse au circle, nitachora circle. Nitachukua circle, nafikiri kila mmoja anajua kuchora. Kwa nitachora tu. Nitachora circle yangu hapa. As you can see, sorry. Kila unapotaka kuchora nafikiri nilielekeza previous, nyuma. Kila unapotaka kuchora hakikisha una create layer ili zisiingiliane. Kwa utakuja kwenye layer yako hapa, uta create layer, alafu utaendelea kuchora hapa. Utaendelea kuchora, utaendelea kuchora, utachora hivi. Baada ya kuchora hapo utatoa huku juu stroke. Nitakuja kuweka fill yake, nitaweka rangi nyeupe hivi. Sheka rangi nyeupe, nitapunguza ukubwa. Nitapunguza ukubwa huu, nitaufanya iwe ndogo kidogo hivi. Baada ya hapo nitaduplicate haya maumbo yawe mawili. Yaani nitaduplicate, nitayafanya haya maumbo yawe mawili. Ili kuduplicate hili umbo, nitakuja kwenye layer zangu. Umeona sasa hivi liko moja. Ili kuweza kuduplicate utashikilia control bila kuiachia ukiwa umeselect hili umbo lako ambao ni circle. Select kwanza kisha shikilia control alafu bonyeza J. J. Ukishabonyeza J utaona maumbo yako mawili. Hili linaandikwa copy, hili ndio original. Sasa mimi nitarudi chini kwa sababu hapa maumbo yalivyo, hili ndio umbo litakuwa la juu, hili ndio umbo litakuwa la chini. Ushanielewa? Kwa hiyo nitakuja kwenye umbo la chini au la nyuma, nita control T ku transform, alafu nitalikuza. Nitalikuza hivi la nyuma, nitalikuza kisha nitapunguza opacity. Nitapunguza opacity hivi. Nitapunguza opacity mpaka hapa, nafikiri liko okay. Ili la mbele nitabonyeza control T alafu nitalifanya liwe dogo. Nitalipunguza mpaka hapa. Yes. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nitaselect haya maumbo mawili alafu nitafanya hivi. Hapa nitaandika 15. Nitaandika 15 hivi. 15 hivi. Alafu nitaandika April kwa herufi kubwa, April, April kwa herufi kubwa. Nitaweka hapa, nita control T, nitafanya yawe madogo kidogo hivi, yasiwe makubwa sana mpaka hapo. Lakini nafikiri haya maandishi yasiwe meusi pure nyeusi, nataka yawe rangi fulani hivi. Nitakuja hapa kwenye properties, kwenye rangi ya maandishi hapo nitakuja kuifanya iwe na gray, isiwe pure nyeusi, iwe na rangi ya gray, kwa sababu pure nyeusi inaleta muonekano fulani hivi, inakolea sana kulingana na rangi ya background. Nitaweka gray kama hivyo, gray hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri nilichokifanya hapa. Baada ya hapo nitakuja hapa nitaandika nitakuja kuandika hapa labda uvumbuzi kwa herufi kubwa, uvumbuzi wa kitabu. Umeshaona? Baada ya hapo nitakuja kuchagua move tool yangu, nitayasogeza maandishi yangu mpaka hapa, nita control T ili niweze kuyakuza. Nitakuja nitakuza maandishi yangu. Unapokuza hakikisha unashikilia shift bila kuiachia. Ikisha kuja hii transform tu kwa kubonyeza control T, hapo hapo unapotaka, kabla hujaanza kukuza, shikilia shift bila kuiachia, alafu ndo uje ukuze. Itakuza hivi. Kwa baada ya hapo nitarudi huku kwenye properties niweze kubadilisha maandishi rangi. Nitakuja nitaweka rangi nyeupe huku hivi, nitabonyeza okay. Yamekuwa makubwa sana, nitabonyeza control T, alafu nitashikilia shift bila kuiachia, nitapunguza kidogo hivi mpaka hapa, nitakuwa iko okay. Itakuwa iko okay. Umeona?
Itakuwa iko okay. Kwa hiyo nitaselect hizi zote, nitapandisha juu kidogo mpaka hapa. Baada ya hapo nitachukua rectangle yangu tena nyingine, nitachora huku chini hivi hivi, nitatoa huku juu stroke. Kwenye fill nitaweka rangi nyeupe kwa sababu ni sehemu ya futa ambayo unaweza ukaweka mawasiliano na nini na namna unavyopatikana hivi hivi mpaka hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo niliweza kutengeneza kile kitu changu au simple design ambayo nilitengeneza mwanzo. Lakini pia bila kusahau nili apply effect hapa, effect ya mwanga. Ule mwanga unaitwa lens flare. Ule mwanga unahitajika kwanza udownload. Ili kudownload utakuja hapa kwenye browser yako, hapa kwenye Google hapa juu utasearch kitu kinachoitwa lens flare, lens ya kawaida, alafu utaandika flare, utabonyeza enter kwenye keyboard ili kusearch. Utakuja hapa kwenye images, utaangalia zitakuja images nyingi sana, kwa uta scroll mpaka uje uone sample kama hii hapa. Utaibonyeza hii, kisha usichukue image ambazo lens flare ambazo zina miale ya mwanga hivi au zimeweka kama star, kama nyota nyota. Tafuta lens flare zenye muonekano kama huu. Kwa unaweza ukachukua hii au hii, utabonyeza huyu, itafunguka hivi, uta right click hapa, utabonyeza, uta right click tu kwenye hii picha, alafu utabonyeza save as. Ukishabonyeza save as, utaangalia sehemu ya kusave as, mimi nitasave kwenye downloads, then nitabonyeza save. Utaona tayari imeshakuwa downloaded. Nitarudi kwenye programu yangu hapa. Ili kuweza kuiweka hapa, nitakuja ku place, nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye place embedded, then nitatafuta picha yangu hii hapa, nita double click, nitapunguza ukubwa picha yangu kwanza, nitapunguza ukubwa, nitaiweka eneo ambalo nataka likae hapa. Unaweza ukaona kwamba huu mwanga wako au hii lens flare ina background nyeusi kama unavyoweza kuona hapa, ina background nyeusi yenyewe, lakini hatutaki tuione hii background nyeusi, tunataka tutumie huu mwanga. Tutafanyaje? Kwa hiyo hatua ambayo namna ya kuweza kuremove hii background nyeusi, utakuja kwenye layer zako. Ukiwa unaona layer zako za kazi ambazo unazifanya, zile layer kwa juu hapa kuna sehemu kwa kawaida kuna kaa normal. Hapa kwa juu tu hapa, kwenye hizi layer zako kwa juu hapa kuna sehemu imekaa normal. Kwa kawaida huwa inakaa normal. Hiyo sehemu inaitwa blend option. Utabonyeza hiyo sehemu hapo hapo kwenye normal, bonyeza, itakuja list ambayo itakuruhusu wewe uje uchague sehemu imeandikwa screen. Utabonyeza screen. Ukibonyeza tu screen utaona ule mwanga tayari, ile background imeshaondoka, umebaki tu ule mwanga. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya, au wataalamu wengi wanaofanya graphics designing unaowaona ambao wanatumia hii effect huwa wanatumia hivi, na hivi ndio namna ya kuweza kutumia hii effect au namna ya kuweza kuondoa background na kuweza kubakisha huu mwanga kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo unatafuta mwenyewe position ya kuweka huu mwanga, unaweza kuweka huku. Mimi nimependa kuweka hapa, imeleta taswira mzuri. Kama unavyoweza kuona imeleta taswira mzuri sana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia lens flare. Japokuwa nilitaka nikuonyeshe tu lens flare hii effect, nikaona nionyeshe tu designing mzima namna nilivyofanya ili uweze kuongeza knowledge kidogo kwa kile kitu ambacho ulikuwa haukijui. Kwa hiyo tuishie hapa. Nafikiri kama bado hauja subscribe channel yangu, naomba usubscribe ili kila ninapokuwa na upload video mpya au lesson mpya, basi uweze kujifunza pamoja na mimi na uongeze uwezo wako kwenye swala zima la graphics designing. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.